Kwa taarifa hiyo, huku taifa likiadhimisha siku ya chakula duniani, kaunti ya Bungoma pia iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na wakulima kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, huku wengi wakipewa nafasi ya kuonyesha ujuzi wao wa kujifunza kupitia wengine masuala ya kilimo.
Kwa nini kwa vijana, mimi nawashawishi vijana wanaweza ingia kwa upanzi wa muhogo. I will say cassava is gold, muhogo ni dhahabu, sababu iko na kila kitu yenye tunahitaji saa hizi kwa hii ulimwengu. Kama ni chakula kwa wanyama, ni chakula kwa binadamu, na pia it have medicinal value na cassava, sababu with the medicine kwa pharmaceutical company like Pan Africa tumekuwa tukiwauzia, wanatumia hizi as a carrier material kwa hizo madawa.
Serikali ya kaunti iko na mipango mizuri kwa wakulima. Ya kwanza, tuko na mbinu za kutengeneza policies ambazo zitafaidi wakulima. Ya pili, tunataka tuweze kufundisha na kupeana mawaidha kwa wakulima tukipitia maofisa wetu wa agriculture, wa livestock, wa irrigation, fisheries, cooperatives, veterinary. Hawa maofisa wako karibu maofisa 400.
Na kwingineko.